Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu tena katika Shuhuda za Kweli, na tunaendelea na sehemu ya pili ya ushuhuda wa Ibrahim Yakub kutoka pale nchini Nigeria, na hichi ni kitabu kilichotafsiriwa na mtumishi wa Mungu Mwangaza Kang'ang'a Msongole kutoka katika Kanisa Takatifu la Mungu hapa Tegeta. Sehemu hii tutaingia katika sehemu ambayo mtumishi ameiweka kama Jehanamu. Utakapofika katika makutano ya utengano, kama huamini maneno yangu, halafu ukafa na hatimaye ukafika hapa, ukaelekea mkono wa kushoto badala ya mkono wa kulia, haya ndiyo utakayokutana nayo. Kwa kadri utakavyokuwa unatembea, utakuwa unaona barabara ni nzuri tena imepambwa na maua kila upande. Kisha ghafla utajikuta unaingia katika barabara mbaya na ya kutisha. Na kabla haujaanza kutembea katika hiyo barabara, utasikia sauti ya kuogopa nyuma yako, kama vile kuna kitu au mtu anakufuatilia nyuma yako na kukutisha. Utaogopa sana na kuanza kutimua mbio ukipita katika ile njia. Hiyo njia utakayoanza kuipita huku ukikimbia itakuwa imewekwa misumari njia zote. Kila mguu wako utapokanyaga utatazama katika misumari hiyo na utakuwa unakimbia, maana huwezi kusimama kwa kujiamulia wewe mwenyewe. Utakuwa unapiga kelele huku unalia kwa maumivu na kuita, Yesu, Yesu, njoo uniokoe, Yesu, njoo unikomboe. Lakini utakuwa umekwisha chelewa sana kupata msaada kutoka kwa Yesu. Ghafla utaona njia inaelekea jehanamu. Moto wa jehanamu uko kama sumaku. Mara tu utakapoanza kuelekea katika njia ya jehanamu, moto utakudaka na kukuvuta. Moto utakulazimisha na kukuvuta kuelekea motoni. Utakuwa bado unakimbia kwenye misumari, wakati huo huo utakuwa unapiga kelele, oh my God, Mungu wangu nihurumie, nisamehe Baba, nirudishe duniani Baba, Yesu njoo niokoe, nitoe katika utisho huu Yesu. Utakuwa ukijaribu kukimbia kwenda pande mwingine wa njia, na moto utakuwa unakugeuza kwa nguvu kukurudisha katika njia kuelekea jehanamu. Kadri unavyokaribia geti la jehanamu, utaanza kusikia sauti za watu wanaogugumia kwa maumivu makali. Hizi ni sauti za watu waliotangulia kuingia jehanamu kabla yako. Utasikia sauti moja ikisema, Mungu, nilisikia ujumbe wa neno lako, lakini nilidhani haukuwa kweli, na kuomba umlete Yesu aje kuniokoa. Mwingine atakuwa anaomboleza kwa uchungu akisema, Yesu, nimekwisha maisha yangu kwako, tafadhali njoo nichukue. Mwingine atasema, mchumba wangu alikuwa akinikataza kusikia neno la Mungu, sio mimi Yesu. Mwingine akisema, rafiki zangu walikuwa wakiniambia kuwa hakuna Mungu, niliwaamini, nilidhani neno la Mungu ni uongo, sikujua ni kweli. Mungu, sio kosa langu hata kidogo, ni kosa la mchungaji wangu, hakunihubiria kuhusiana na neno lako kwa sababu nilikuwa na fedha, nilikuwa tajiri, sikuwa na muda wa kutaka kujua kweli wa neno lako. Ninawaombea wachungaji na watumishi wote wa Mungu, msije mkajikuta mmezibeba dhambi za washirika wenu. Utakuwa bado unakimbia wakati huo, na sasa utakuwa unakaribia hiyo sehemu. Utakuwa unakaribia lango la milele la jehanamu. Moto utatoka nje ya lango la jehanamu na kuja kukulaki. Utakudaka juu kwa juu na kukutupa katikati ya shimo la moto lisilokuwa na mwisho. Kisha lango litafungwa. Iwapo utaliona hilo fukuto la moto wa jehanamu, iwapo utaona hao mapepo waliomo ndani ya jehanamu jinsi wanavyowatupa watu mateso, jehanamu simuombei hata mbwa wangu aingie jehanamu, siombei hata kuku wangu aingie jehanamu, siombei adui yangu yoyote mwanadamu aingie jehanamu. Ninakutahadharisha na kukuonya, usiende jehanamu. Usijaribu, usipende vitu vilivyomo ulimwenguni humu na ukaishia jehanamu. Ukiipenda dunia hakika utajuta. Jehanamu, Jehanamu ni mahali pa mateso ya kutisha. Nilipaona, nilipashuhudia kwa macho yangu. Hapa Ibrahim Yakubu analia. Ninaombeni sana, tafakarini sana, msiende jehanamu. Hamwezi kuliamili mateso yake, msiende jehanamu. Kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha wewe ukaingia jehanamu, achana nacho. Jehanamu kumejaa vilio na machozi, mateso na kupayuka. Pepo moja litakuwa linakutafuna sikio lako, Lingine litanyofoa jicho lako, lingine litatafuna ulimi wako, mengine yatagombania viungo mwilini mwako, na wakati huo huo moto utakuwa unakuunguza bila huruma. Haya ni mateso ya milele na milele, kwa maana hakuna kifo jehanamu. Utatafuna, utakatakatwa kwa visu na mapanga, utapigwa kwa marungu, lakini hautakufa, ila maumivu hayana mfano. Ipende na kuilinda roho yako, ina thamani kubwa sana. Niliporudi tena makutano ya utengano baada ya kuonyeshwa jehanamu, nilisimama mbele ya yule pepo na kumwangalia usoni. Alikuwa anatisha sana. Niliendelea na safari yangu upande wa kulia katika ile njia nyembamba ambako alikuwepo malaika aliyekuwa akipiga kelele akisema, haleluya, haleluya. Niliendelea kutembea na mara nikaona mbele yangu uzio wa dhahabu mrefu sana. Sikufahamu uzio huo mahali hapo ulipoanzia wala mahali ambapo ulipoishia, ila njia nyembamba iliishia mbele ya uzio wa dhahabu. Nisikilize, siku utakapofika mahali hapo, maana lazima hiyo siku itafika tu, hautaona mlango wala kitasa cha kufungulia mlango. Mungu mwenyewe atakufungulia mlango. Zaburi 118 mstari wa 20. Lango hili ni Bwana, mwenye haki ndiyo watakalo ingia. Ukumbi wa hukumu ya wokovu. Nilipofika mbele ya uzio, nilisikia sauti ya mlango ukifunguliwa. Niliingia ndani, na nilipoangalia nyuma tayari mlango ulikuwa umekwisha kufungwa. Nilikutana na njia ile ambayo ilikuwa inatoka makutano ya utengano, lakini ilikuwepo njia nyingine ambayo nilianza kuifuata kuanzia hapa. Kadri nilivyokuwa nikiendelea mbele, ilifika muda nikaona jengo kubwa sana lililojengwa kwa dhahabu. Utakapofika mahali hapa utakumbuka hiki ninachokuambia sasa. Hili jengo lilikuwa kubwa kweli kweli, kubwa alafu refu, na limejengwa kwa dhahabu. Na nilipofika mbele ya jengo hili, mlango ulifunguka wenyewe na nikaingia ndani ukumbini. Humo ndani kulikuwa na watu waliokufa, walikuwa wamenitangulia, wote walikuwa humo. Sikumtambua mtu yeyote ndani ya huo ukumbi isipokuwa mwanamke mmoja niliyekutana naye mlangoni wakati naingia humo ukumbini. Nitaongea habari zake baadaye kidogo. Tuliendelea kusogea mbele bila kusemezana na mtu yoyote. Hakuna rafiki katika njia ya kwenda mbinguni. Usiruhusu mtu yoyote akudanganye. Rafiki yako kipenzi ataachana na wewe siku ile utakapozikwa, siku ya mazishi yako. Mume wako, mke wako atakusahau siku ya mazishi yako mara baada ya kuzikwa. Atakaporudi nyumbani anaweza kukaa chumbani kwenu kwenye master bedroom akiwa anakulilia, "Oh, mume wangu, ulisema tutaishi wote milele. Ona sasa umeniacha." Lakini ikitokea muda huo huo ukarudi ukamgusa begani na kumwambia nimerudi mke wangu kipenzi, mshituko atakaopata anaweza hata kuzimia. Kisha atatoka nje mbio akisema, nimeona msukule, nimeona mzuka. Kwa hiyo basi ukifa umeshakufa, tumia hekima. Tuliendelea kusogea mbele na hakuna mtu aliyemjua mtu mwingine. Kila mtu alikuwa amejawa na wasiwasi pamoja na hofu. Mara niliona watu walikuwa mbele yangu wakitetemeka mno, nikaanza kujiuliza, hivi wamepatwa na nini? Lakini huwezi kumuuliza mtu yote eti wale wale mbona wanatetemeka, wamepatwa na nini? Watu walikuwa wanaendelea kusogea mbele na mimi nikisogea pamoja nao. Ilifika mahali mara na mimi nikashikwa na uoga pamoja na hofu kubwa, nikaanza kutetemeka kama wale watu walivyokuwa. Moyo wangu ulikuwa unadunda kwa nguvu kama unaotaka kutoka kifuani. Ipo siku hata wewe ukifika mahali hapa utatetemeka kama mimi. Kila kitu kinachokupata heshima yako hapa duniani utakisahau. Utasahau kila kitu. Unajua sababu ya hofu ilikuwa ikitukumbwa. Unajua kwa nini sote tulikuwa tunatetemeka kabla ya hukumu ya Mungu? Isaya 33 na mstari wa 14. Basi itakuwa kama vile paa aliyetishwa na kama kondoo wasio na mtu wa kuwakusanya. Kila mtu atageukia watu wake, nao watakimbia, kila mtu aende nchi yake mwenyewe. Watu waliokuwepo katika ukumbi huu walikuwa wanaogopa vibaya sana, kwa sababu walikuwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kuwa na hekima kabla ya kufika mahali hapa. Rekebisha njia zako, haujachelewa. Rekebisha vitu vyote vya msingi sasa. Kila kitu ambacho unatakiwa kukirekebisha, rekebisha sasa hivi. Muda ni sasa. Usisahau kuwa siku zinavyopita ndivyo unavyokaribia kaburi lako.
Ninaongea na wewe, siku inakuja ambapo watu watakuwa wanaimba nyimbo za msiba na nyimbo za mazishi yako. Kwa kuwa umeyatambua haya sasa, tumia hekima, yakimbize maisha yako. Maisha yako yana thamani kubwa. Tulikuwa tukitetemeka na kuogopa huku tukisogea mbele. Baada ya muda nilimuona malaika mkubwa sana amesimama kule mbele akiwa ametugeukia. Hukumu itakapokufikia, yaani itakapofika zamu yako, utasikia jina lako linaitwa Yakub Ibrahim. Naam, utaitika huku ukitetemeka. Kabla hujamaliza kusema naam, utajikuta umesimama mbele ya yule malaika mkubwa. Hutajua ni kitu gani au ni nguvu gani imekufikisha mahali hapo. Utajikuta mbele ya malaika wa hukumu. Tumia hekima sasa ungali una muda, kwa sababu ipo siku inakuja, kila uovu uliotenda, kila dhambi uliyoifanya itafunuliwa wazi kabisa mbele za Mungu. In fact, kumbukumbu yote ya maisha yako duniani itakuwa imerudi upya kabisa kichwani mwako. Utaikumbuka kila dhambi, utakumbuka kila uovu ulioutenda. Huwezi kuficha kitu mbele za Mungu. Ndugu zangu, ninawaeleza kitu halisi nilichokiona mimi mwenyewe. Kwa hiyo nisikize kwa makini na tumia hekima na busara. Usimruhusu shetani akudanganye na kukupeleka katika njia ya uharibifu na upotevu. Tumia hekima. Ninakuombea kwamba aibu haitakuwa fungu lako siku ikifika, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tena nisikilize vizuri sana. Mara tu baada ya jina lako kutajwa, popote pale ulipo ndani ya ukumbi, utajikuta umefikishwa mbele ya malaika mkuu mbele. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Utafumbua macho yako na kuyafunua na utajiona umesimama mbele kabisa yule malaika, na Mungu atuhurumie sana. Baada ya hapo utasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, uliokoka na kumpa Yesu maisha yako mwaka fulani fulani. Utautaja mwaka, mwezi, siku, tarehe, saa, dakika na sekunde. Na sauti itasema, hukuwahi kuokoka wala kumpa Yesu maisha yako, bali ulikuwa ukihudhuria kanisani, wala haujawahi kupata toba na msamaha wa dhambi zako. Ndugu yangu, jitahidi kuokoka leo. Mpe Yesu maisha yako, atakuokoa kabla shetani hajakudaka. Mtu pekee anayeheshimika mbinguni ni yule aliyeokoka na kuoshwa dhambi zake kwa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu huyo hata shetani anamheshimu sana, hata wewe muogope na kumheshimu mtu aliyeokoka. Kama haujaokoka alafu kafa na dhambi zako, hakika umeshalaaniwa na kupotea. Tuendelee. Kwa kadri unavyozidi kusogea mbele, utakuwa unasikia sauti ile ya mbinguni ikiita majina, kisha itaanza kueleza historia ya wokovu wako. Lini ulimpa Kristo maisha yako? Mwaka gani, mwezi, siku, tarehe, dakika na sekunde. Kila kitu ambacho sisi huku duniani hatuoni kuwa ni jambo muhimu, mbinguni ni jambo la muhimu sana. Sauti ikimaliza kusema utajibu, ndiyo Bwana. Na sauti itasema, dhambi zako zinahitajika kupekuliwa kabla hujaruhusiwa kuendelea mbele. Haraka sana kabla sauti haijamaliza kusema kuendelea mbele, malaika ambaye wakati huo wote alikuwa ameinua kichwa chake kuelekea juu mbinguni atashusha kichwa chake, na jicho lake kali sana lenye kuwaka kama moto unaoteketeza kila kitu linalokuelekea. Upande wa kulia wa malaika kuna skrini kubwa sana. Malaika ataanza kuzitafuta dhambi zako zote toka kwenye unywele wako kichwani hadi kwenye vidole vyako mguuni. Wakati huo mtu aliyefanyiwa upekuzi huo atakuwa anasikia maumivu makali na atakuwa akipiga kelele. Pamoja na kupiga kwako kelele, malaika hatakuonea huruma kamwe. Ataendelea na kazi yake ya kupekua huku akikuangalia usoni mara moja moja jinsi unavyopiga kelele. Ataifanya kazi yake kwa makini mpaka mwisho. Na kitu kikubwa anachokitafuta kwako ni dhambi ambazo hukutubu kabla ya kufa. Unajua, siku unapokiri na kutubu dhambi zako zote kwa moyo wako wote mbele za Mungu, siku ile Mungu anakusamehe kila dhambi uliyoifanya duniani. Dhambi zako zote zinasafishwa kwa damu ya Yesu Kristo na jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Katika siku hii, furaha ya Mungu inaujaza moyo wako, lakini baada ya siku hiyo ambayo umempa Bwana maisha yako, ungetamani hata ufe siku hiyo hiyo. Baada ya siku hiyo, dhambi utakazoendelea kuzitenda nazo bila kuzitubia, halafu ikatokea umekufa nazo, zote zitaonekana katika skrini, dhambi zote. Neno la Mungu linatutaka kujipima juu ya dhambi zetu na kujitakasa kila siku. Wamebarikiwa wale wote wanaoziosha nguo zao, roho zao zinakombolewa kila siku. Katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 15 na 16, basi angalieni sana mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini mapenzi ya Bwana. Hata kama umeokoka, inakupasa kujisafisha kwa damu ya Yesu Kristo kila siku. Inakupasa kukombolewa kila siku. Tunatakiwa kujipima usafi wetu kiroho kila siku. Kabla hujaenda kulala, hakikisha unatubu dhambi zako kila siku. Jioshe katika damu ya Yesu Kristo, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja aliye na dhambi ambaye ataingia katika ufalme wa Mungu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Mara tu baada ya malaika kuangalia skrini, na kama ataona maisha ya dhambi uliyoyaishi na kufa bila kutubu dhambi yako, malaika atapiga kelele. Ukelele wake ni kama muungurumo wa simba. Ah! Tazama, kwa nini kujisafisha hizi dhambi zako kabla ya kufa na kufika mahali hapa? Wewe wakati huo utakuwa unatetemeka sana na utaanza kulia huku ukimbembeleza, naomba unisamee, nisamee tafadhali. Wengine watakuwa wanaomba wapewe muda kidogo tu warudi ili warekebishe makosa yao. Malaika atakuwa akitikisa kichwa chake kuashiria kuwa haiwezekani, umekwisha chelewa. Hebu sikia, hujachelewa sasa. Unaposoma habari hii ama kusikiliza ushuhuda huu, basi unao nafasi ya kubadilisha maisha yako. Kuwa na hekima, yakimbize na kuyaficha maisha yako kwenye thamani kubwa. Inawezekana baada ya dakika 30 zijazo utakuwa umekwisha chelewa, au baada ya siku moja utakuwa umechelewa, lakini sasa unao nafasi, haujachelewa. Mtu aliye mbele ya malaika akipewa hukumu atakuwa analia sana huku akimwangalia malaika. Atapiga magoti na kuendelea kubembeleza malaika, please forgive me. Malaika atamwambia, sina mamlaka yote ya kutoa msamaha. Huyu mtu ataendelea kumsihi malaika, tafadhali fanya jambo fulani la kunisaidia please. Malaika atakuwa akimwangalia huyu mtu huku akitikisa kichwa chake, kwa sababu uwezo wa malaika unaishia katika kazi ya kupekua dhambi. Dhambi ulizotenda ukiwa duniani kabla ya kufa na kisha akishazipata dhambi zote zinaonekana katika skrini. Hiyo ndiyo kazi ya malaika wa ukumbi huu wa kwanza wa hukumu ya Mungu. Maneno mawili mazito ya hukumu. Wakati ukiendelea kubembeleza huku ukitetemeka na kulia, sauti itatoka mbinguni na kusema, ondoka. Maneno yanayotumika mbinguni katika kumbi za hukumu ni maneno mawili tu, ondoka au endelea. Mara tu baada ya kusikia neno ondoka, upepo utakuja bila kujulikana umetokea wapi, utakunyanyua juu. Marehemu wewe utaanza kupiga kelele zilizochangamana na hofu. Mungu wangu, naomba unihurumie, nisamehe Baba. Kumbuka nilivyokuwa nikienda kanisani bila kukosa. Kumbuka jinsi nilivyokuwa mwaminifu katika kutoa sadaka na zaka. Kumbuka kila kitu nilichokifanya ulipotangaza mchango wa kujengea kanisa jipya. Mungu, naomba ukumbuke. Lakini utakuwa umekwisha chelewa. It's too late. Upepo ule utamchukua huyo marehemu na kumtupa huko, na mahali atakapotupwa ni jehanamu. Hukumu itakuwa ni ya kutisha sana na ikienda haraka haraka. Jina la mtu mwingine lingeitwa na mtu huyo angesogezwa mbele ya malaika, angesomewa mashtaka yake na ungesikia ondoka. Hebu tufikirie kwamba watu niliokutana nao katika ukumbi wa mahakama ya wokovu na ambao walikuwa wakienda kanisani walikuwa 700,000. Lakini ndani ya nusu saa watu 100,000 walikuwa wameshaongezeka tayari. Ni jambo la ajabu kabisa, na ni kwamba tangu niingie mahakamani sikusikia mtu hata mmoja aliambiwa proceed au endelea, isipokuwa mwanamke mmoja aliyeitwa Elizabeth. Habari ya Elizabeth. Nilimtangulia tu kidogo Elizabeth kuingia katika ukumbi wa wokovu, hivyo basi alikuja nyuma yangu kidogo na tukakutana. Hukumu ilikuwa ni ama endelea au ondoka.
Hukumu hiyo ikishatolewa, jina lingine lingeitwa kutoka mbinguni. Hatimaye jina la Elizabeth liliitwa. Alichokifanya Elizabeth ndicho ninachotaka na sisi tukifanye siku ya leo. Ipende roho yako. Ipende na kuiheshimu roho yako yenye thamani kubwa. Torosha maisha yako, tumia hekima. Sahau habari za theolojia, tupa mbali kabisa huko. Sahau kiwango cha elimu yako, sahau elimu yako ya Biblia. Inawezekana unaitwa daktari wa theolojia, iweke pembeni hiyo elimu. Na kueleza kitu ninachokiona, nilichokiona, na ninakushuhudia kitu ambacho mimi mwenyewe nilishuhudia. Sahau ni mara ngapi umesoma Biblia na kuimaliza, sahau. Vivyo hivyo ninakusihi. Nisikize kwa makini, hukumu iliyo mbele yako ni mbaya, yenye kutisha sana. Kimbiza maisha yako. Usimruhusu shetani akudanganya na kukuharibu. Kama unajificha kwenye dari lolote ukidhani huonekani, huku ukiwa ni kiongozi wa kanisa, ukifa leo unaenda moja kwa moja jehanamu. Kama wewe ni mchawi na unasoma waraka huu, huku kanisani wewe ni mmoja wa viongozi, mzee wa kanisa, ukifa katika uchawi wako unaenda moja kwa moja jehanamu. Kama ulishawahi kumtoa mwanadamu mwenzako kafara ukamfanyia matambiko na unasoma waraka huu, fanya mapatano na Mungu sasa, ili Mungu akusamehe na kufuta uovu wako. Usijidanganye. Kiri uovu wako sasa, tengeneza njia zako kabla haijafika siku ile ambayo utajikuta umesimama mbele ya kiti cha hukumu mahali hapa. Ninakushauri utumie hekima kabla haijafika siku ile kubwa yenye kutisha ambayo iko mbele yako. Basi Elizabeth alipoitwa akaja mbele huku analia akisema, naomba unihurumie, nihurumie, nihurumie, nihurumie. Unajua hata ukiwa na nguvu kiasi gani duniani, unapokuwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu aliye hai, unajikuta umekuwa dhaifu kabisa. Ikawa ni zamu ya hukumu kwa Elizabeth, jina lake likaitwa, na unajua Mungu anajua kila jina la kila mtu. Anajua mahali unapoishi, anajua siri zako zote, anajua kila jambo ulilotenda na unalojaribu kulificha. Anajua mambo yako yote ambayo mengine hawayajui na pengine wewe mwenyewe umesahau, lakini yeye anakumbuka kila kitu. Jina lake aliitwa Elizabeth, akaitika kwa udhaifu mkubwa, abe. Sauti ikaendelea, uliokoka na kumpa Yesu Kristo maisha yako mwaka fulani, mwezi wa tarehe, siku, saa, dakika na sekunde. Elizabeth akaitika, ndiyo Bwana. Malaika akasema, dhambi zako zinahitajika kukaguliwa kabla hujaruhusiwa kuendelea mbele. Kabla malaika hajashusha lile jicho lake la kutisha na long'aa kama moto uteketezao, Elizabeth akapiga kelele, Yesu Kristo nihurumie. Ghafla Yesu akatokea. Yesu alipotokea alikuwa amevaa taji lake la miiba kichwani. Sijui wale wanajeshi wa Kirumani waliotengeneza vipi taji la Bwana wetu, maana miiba yake ilikuwa mirefu sana na imesimamishwa katika kichwa cha Bwana. Ukimwangalia jinsi alivyoumizwa toka juu kichwani hadi miguuni, ilikuwa ni vidonda vitupu. Hapakuwa na nafasi hata kidogo ambayo haikuweza kuumizwa. Mapigo aliyopata yalikuwa yenye mateso makali makubwa na yenye kutisha. Yote hayo ni kwa ajili yako wewe na mimi. Yesu hakuwa mzinzi, wewe ndiye unafanya uzinzi. Yesu hasemi uongo, wewe ndiye msema uongo. Yesu sio mwizi, wewe ndiye mwizi. Yesu hakushtakiwa, wewe ndiye uliyepelekwa mahakamani. Yesu hakupigana wala kumpiga mtu, wewe ndiye uliyepigana kila siku, unapigana na kila mtu, unapigana na marafiki, majirani, wewe ndiye mgomvi. Yesu aliteswa vikali kwa ajili yako. Alivikwa taji ya miiba kwa ajili yako. Yesu alipotokea, mwanamke Elizabeth alimwangukia miguuni pake. Unapomwangalia Yesu unatambua ni jinsi gani alivyoteswa. Mel Gibson katika filamu aliyoitengeneza The Passion of Christ alijaribu kidogo kueleza mateso ya Yesu, lakini kiuhalisia mateso yalikuwa makubwa mno, tena mno. Kwenye ile movie yule mwigizaji alivaa kipande cha nguo kuficha utupu wake, lakini katika ukumbi wa hukumu ya wokovu Yesu alipotokea hakuwa na kipande chochote cha nguo mwilini mwake. Alipotokea kila malaika na wote tuliokuwa ukumbini hapo tulipiga magoti na kuinamishwa vichwa chini. Kasoro mimi sikuinamisha kichwa, nilikuwa nikimshangaa Yesu. Yesu aliangalia uso wa Elizabeth, akamshika mkono na kumwinua. Akajipangusha damu usoni mwake, kisha akampaka Elizabeth usoni.
Akamshika Elizabeth mkono na ghafla Yesu akabadilika, akaonekana katika utukufu wake wa mbinguni. Mara tukamwona na Elizabeth akibadilika na kujawa na utukufu kama wa Yesu. Biblia inatuambia hatujui jinsi tutakavyoonekana, lakini Yesu atakapokuja tutafanana naye. Kufanana na Yesu lazima liwe lengo lako la msingi na hamu yako ya kwanza kabisa. Usitamani vitu vya dunia hii, vyote vinapita. Halafu sauti ya wimbo wa ukaribisho zikaujaza ukumbi. Haleluya, haleluya, haleluya. Huu ni wimbo ulioimbwa na malaika kuwakaribisha watakatifu mbinguni. Ule wimbo ulitokea juu mbinguni, kisha ukaingia ukumbini. Bwana wetu Yesu Kristo na Elizabeth wakainuliwa juu, na huku wimbo wa malaika ukiimbwa na kuwasindikiza walipokuwa wakiondoka. Baada ya Elizabeth na Bwana kuondoka, ilikuwa kama wametuletea shida zaidi mahali pale. Hukumu ikawa kali sana na yenye kutisha. Kila kitu kilikwenda haraka haraka na kwa ukali. Mtu akiitwa jina tayari anajikuta mbele ya malaika, jicho linampekua haraka na mara utasikia ondoka. Mwingine ataitwa kabla haijaisha dakika utasikia ondoka. Mwingine ataitwa ondoka, ondoka, ondoka. Nilikuwa nikitetemeka na kuogopa mno, na nilitamani ardhi ipasuke niingie ndani. Ukumbi ulikuwa umejaa na hofu na wasiwasi, ni kama vile kuna jitu linataka kutokea mle ndani. Kila mmoja alikuwa anaogopa na kutetemeka. Nilikuwa nikijisemea, Yesu, Yesu, Yesu. Nilikumbuka kila dhambi niliyoitenda, kila dhambi nilikumbuka. Nilikuwa nikijiitia kipindi fulani Reverend, huku nafanya ufuska na wanawake walikuwa wanakuja kanisani. Nilikumbuka kila kitu, kipindi ambacho niliwapa wanawake wawili mimba kwa wakati mmoja, halafu tukazitoa. Nilikumbuka vizuri sana. Nilikuwa natetemeka sana. Mungu wangu, Mungu wangu. Wakati mwingine pale kanisani watu wangeokota fedha zilizodondoshwa na watu au kusahauliwa mahali fulani katika maeneo ya kanisa, na kisha wangezileta kwangu. Pasta, tumeokota hizi hela. Ningezipokea zile fedha na ningezitumia kwa matumizi yangu binafsi. Utakapofika katika ukumbi huo hukumu ya wokovu, utakumbuka kila uovu uliofanya, kila dhambi utaikumbuka. Niliendelea kutetemeka, kisha hukumu ikamshukia mtumishi wa Mungu. Ndugu zangu, Mungu hana heshima kwa mtu yoyote. Narudia, haijalishi nafasi yako katika kanisa, sahau kabisa. Mungu hana heshima kwa mtu yoyote, uwe rais, mfalme, waziri, askofu, hakuna heshima kwako. Mtu pekee anaheshimiwa ni yule aliyeambiwa endelea. Kwa sasa tutaishia hapa katika sehemu hii ya pili, na nikusihi tu, ujumbe huu ni muhimu na mzito kweli kweli. Kwa hiyo share na watu, marafiki, watu wapendao wengi zaidi, ili waweze kubadilisha maisha yao na kujiweka tayari muda wowote, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo yuaja wakati wote. Mungu akubariki sana. Endelea kushare na kusubscribe Shuhuda za Kweli. Amen.